Ikiwa imesalia takriban siku 40 kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2020 unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 Oktoba, Tume ya Uchaguzi nchini imebainisha yaliyomo kwenye kitabu cha maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2020. Katika kitabu hicho zipo marufuku kadhaa zilizoelezwa, ambapo miongoni mwa marufuku hizo ni kuwa wakuu wa mkoa na wilaya nchini Tanzania ni miongoni mwa watendaji wa serikali ambazo hawatakiwi kuingia katika vituo vya kupiga kura, kuhesabu au kujumlisha kura. Sehemu ya 3 kifungu cha 3 katika kitabu cha maadili imebainisha mambo manne yasiyotakiwa kufanywa na watendaji wa serikali katika uchaguzi utakaofanyika Jumatano tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Mosi, mawaziri, wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kuchanganya ziara za kikazi na shughuli za kiuchaguzi na kutumia vyombo vya watendaji wa serikali katika shughuli za uchaguzi kwa manufaa yao. Pili, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine wa serikali kuingia katika vituo vya kupiga kura, kuhesabu au kujumlisha kura, isipokuwa kwamba mawaziri, wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine wa serikali wanaruhusiwa kuingia katika kituo cha kupiga kura kwa madhumuni ya kupiga kura tu. Kuhusu hilo, mkurugenzi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura wa NEC, Giveness Aswile, amesema maadili hayo yanapaswa kuzingatiwa na kila mmoja ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika na kumalizika salama. Amesema kama kuna mtu anakiuka maadili hayo, mathalani wakuu hao wa mkoa na wilaya wataonekana katika chumba cha kuhesabu, kujumlisha na kutangaza matokeo, wanaweza kukataa na kujaza fomu maalum ambazo zinakuwepo kulalamikia suala hilo. Tatu, waziri au afisa mwandamizi yoyote wa serikali kumwita msimamizi wa uchaguzi kwa lengo la kujadili masuala ya uchaguzi kuanzia kipindi cha kampeni mpaka kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi. Nne, kuanzia kipindi cha kampeni za uchaguzi mpaka kutangazwa matokeo, mawaziri hawaruhusiwi. Kipengele cha kwanza 4, kutangazwa katika vyombo vya habari au namna yoyote misaada au ahadi ya aina yoyote. Kipengele cha pili, kutoa ahadi ya shughuli za maendeleo ya jamii, kwa mfano kujenga barabara, kusambaza maji na mambo mengine kama hayo kwa lengo la kuungwa mkono kisiasa. Tatu, kutumia madaraka au rasilimali za serikali kwa shughuli za kampeni za uchaguzi kwa manufaa ya chama chochote au mgombea yoyote. Hata hivyo, tume imeweka masharti ya matumizi ya simu katika vituo vya kuhesabu, kupiga na kujumlisha kura katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Jumatano tarehe 28 Oktoba mwaka 2020, ambayo ni miongoni mwa maadili ya uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020. Mambo hayo yasiyotakiwa kufanywa ni: mosi, mtu yeyote kutumia simu ya kiganjani ndani ya kituo cha kupiga kura, kuhesabu au kujumuisha kura isipokuwa msimamizi wa kituo, wasaidizi wake, mlinzi wa kituo cha kupiga kura ambao watatumia simu zao pale itakapobidi kwa shughuli za uchunguzi tu, na simu hizo wakati wote ziwe zimeondolewa milio na ziwe kwenye mitetemo. Pili, viongozi wa vyama vya siasa, wagombea au wafuasi wao kufanya vitendo vinavyoweza kusababisha fujo, vurugu katika vituo vya kupigia, kuhesabu na kujumlisha kura. Tatu, vyama vya siasa, wagombea na wafuasi wao katika siku ya kupiga kura kufanya kampeni ya aina yoyote, ikiwa ni pamoja na kuvaa vazi lolote au kuwa na kitu chochote kinachoashiria kuwashawishi watu kumpigia kura mgombea fulani. Hii ni pamoja na matumizi ya vyombo vya usafiri vilivyokuwa vinatumika wakati wa kampeni vinavyoashiria utambuzi wa chama fulani. Nne, kiongozi, mgombea au mtendaji yoyote wa chama cha siasa kutoa lugha ya matusi kwa mtendaji wa uchaguzi. Endapo kuna changamoto au lalamiko lolote kuhusiana na mchakato au taratibu za uchaguzi katika kituo cha kupiga kura, changamoto hizo zitawasilishwa kwa maandishi kwa msimamizi wa kituo kupitia kwa wakala. Tano, kiongozi au mtendaji wa chama cha siasa, mwanachama au mfuasi kuvamia au kukaa kwa nguvu ndani ya kituo cha kupiga, kuhesabu au kujumlisha kura. Sita, kiongozi, mgombea au mtendaji wa chama cha siasa, wanachama au mfuasi kujihusisha na vitendo vifuatavyo.
Moja, kuwahamasisha wanachama au wafuasi kupiga kura zaidi ya mara moja katika uchaguzi mmoja. Mbili, kununua kadi ya mpiga kura, kununua kura au kutoa hongo, zawadi, shukrani au aina yoyote ya malipo ya fedha au vifaa kwa mpiga kura au mtendaji wa uchaguzi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.